Mambo vipi mtazamaji wa MK Habari? Miongoni mwa habari kubwa ya kimichezo muda huu hapa ni habari ya tumeona Jemedari Saidi, huyu ni mchambuzi mkubwa kutokea hapa nchini Tanzania ambaye amesema kwamba tukubali Simba wanajenga timu. Akiwa anamaanisha kwamba Simba inayojenga timu inaweza kucheza robo fainali ya CAF Champions League na kuingia hatua ya makundi kwenye Confederation Cup. Yanga walikuwa wanajenga timu lakini kwenye michuano ya kimataifa walikuwa hawafiki mbali. Hicho ndicho alichokisema Jemedari Saidi alipokuwa Crown FM pale. Sasa akatolea pia mfano kusema nikukumbushe, Yanga walikuwa wanapitia bakuli kipindi kile tofauti na Simba ya sasa. Kwa hiyo wakati Simba inaendelea kujijenga na kujitafuta, wanafanya vizuri nako kimataifa tofauti na namna ambavyo ilivyokuwa kwa watani wao wa jadi, kwa maana Yanga. Hii kauli ya kusema kwamba Simba kati wanajijenga wanafanya vizuri tofauti na Yanga ndio ikasema ngoja tuijadili kidogo. Niko na mchambuzi wangu hapa Bwana Singambi atatupa kwa kina. Bwana, umemsikia Jemedari Saidi, maoni yako ni yapi kuhusiana na hili?
Yes, maoni yangu naweza nikasema kwa namna moja ama alivyoangalia ni kitu halisia ambacho ameenda kukizungumza. Kwa sababu wakati Simba wanajenga timu yao, wakati Simba wamepoteana, kuna kitu ambacho wamekionyesha positive tofauti na Young Africans. Kwa mfano, Yanga wakati wanajitafuta walikuwa wanacheza kombe la shirikisho, if not ligi ya mabingwa. Nakumbuka msimu mmoja walipigwa na Rivers United nje ndani. The way ukitazama the way level ambayo wako Rivers United, ukitazama na Al Ahli Tripoli the way ambavyo wako hivi sasa, unaweza ukasema rank haziwezi kutofautiana sana. Ukitazama unaweza ukasema hata Al Ahli Tripoli wana ubora zaidi kuliko walipokuwa Rivers United. Kwa hiyo ukiangalia kauli ambayo ameizungumza, amejaribu kufananisha wakati Yanga wanajitafuta walikuwa kwenye mstari upi na wakati Simba wanajitafuta wapo kwenye mstari upi. Simba wanajitafuta kwenye mstari ambao ukitazama upo ahead kidogo na Young Africans ile ambayo walikuwa wanapitisha hadi bakuli. Zisi Simba hii ukitaka kuiangalia unaenda kumpongeza moja kwa moja Mo Dewji, mwekezaji ama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, zewe ambapo ametoa pesa nyingi sana kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kikosi chake ambacho anakipata kinakuwa imara zaidi. Na hata ukimwona yeye mwenyewe ametoka nje amezungumza baada ya kusota miaka 3, at least furaha ya wanasimba imefanya nini? Imeanza kurejea. Kwa hiyo ukijaribu kuona kitu ambacho engo ambayo ameenda kuzungumza ni kwenye michuano ya kimataifa, sio kwenye ligi ya ndani, kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu Simba ambao ukiwatazama wanajitafuta, wanao uwezo wa kucheza robo finali ya CAF Champions League, wanao uwezo wa kucheza finali ya kombe la shirikisho as a way, kila mtu ameona jana. Yaani ni kitu ambacho kinaonekana ni uhalisia. Angalia endorsement ambao wamefanya, angalia aina ya wachezaji ambao wameletwa kwenye kikosi. Tazama uwezo mkubwa ambao aliuonyesha Debora Fernandes Mavambo katikati mwa uwanja. Huyu ni mchezaji ambaye amesajiliwa club moja inatokea hapo nchini Zambia. Ni klabu mdogo sana, imeshuka hadi daraja. Lakini tuangalia namna ambavyo anaonyesha impact kubwa ndani ya kikosi cha Simba. Muone Leonel Ateba amesajiliwa kwa pesa nyingi sana, lakini tazama uwezo wake mkubwa. Lakini pia angalia uwezo wa Musa Pinpin Camara. Hizi ni endorsement ambazo wachezaji ambao Simba wamewasajili wakawa wanakuja kufanya nini? Wanakuja kuijenga timu. Kuna muda watu wengi walikuwa wanakuwa na wasiwasi. Hata mashabiki wa Simba wenyewe wana wasiwasi kwamba je, Simba tunaijenga timu lakini tutafika kwenye sehemu ambayo tutafika? Hawa Simba binafsi nilizungumza kwamba hawa wanapaswa kupewa msimu mzima. Ule msimu mwingine unaofuata ndo at least waje kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, lakini wameimprove kitu ambacho watu wengi walikuwa hawatarajii. Unaenda kukutana na timu kama Al Ahli Tripoli, wamefanya uwekezaji mkubwa, mchezaji mmoja tu Mabururu Pasensi ametumia zaidi ya B4.4 kusajiliwa kuweka kwenye kile kikosi, bado hujaja mshahara wake. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu ambayo imetumia pesa nyingi sana kufanya nini? Kufanya usajili, lakini pia imeenda kukutana na timu ambayo inajitafuta. Ukitazama timu zote mbili, Simba na Al Tripoli, zinajitafuta. Kwa hiyo kauli ambayo ameizungumza ni kauli ambayo ipo kwenye kuhalisia kwamba Simba wakati wanajitafuta wanafanya vizuri na Young Africans wakati wanajitafuta walikuwa bado hawafanyi vizuri, lakini toka Yanga wamejipata, nadhani kila mtu anaona impact ambayo wako nayo. Kwa hiyo wacha tuone na Simba wakijipata itakuwa ama watakuwa kwenye level yao, lakini kwa sasa Yanga is another level. Wacha tuone na Simba nao wakijipata watakuwa kwenye level gani.
Kwani utofauti ni upi hapa sasa? Yaani nini unahisi kimepelekea? Ni kwamba Yanga wakati wanajitafuta hawakuwa na wachezaji wenye quality ya namna hii ambayo Simba wamekuwa nayo, kwa maana Simba wamesajili wachezaji wengi, wengi ni vijana na wengi wana profile pia vijana, lakini walikotoka wamefanya vizuri. Hii inaweza ikawa ni sababu ya kwamba Yanga wao wakati wanajitafuta hawakuwa na timu imara kama Simba, au nini kimetokea hapo?
Yes, wakati Young Africans wanajitafuta walikuwa na top talented player ama wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Nadhani nakumbuka uwepo wa kina Papa Molinga, uwepo wa kina Ipe, hadi ndani ya sita mtu anakosa goli. Je, ukimpeleka kwenye ligi ya mabingwa huyo mtu ataenda kukuofa kitu ambacho unakihitaji kwenye timu? Hapana. Lakini kuna muda walikuwepo wachezaji kama wenye uwezo mkubwa akina Sabani Sinkara Kamsoko, nadhani watu wengi walikuwa wanamfahamu, akina Papi Kabamba Shishimbi, akina Donald Ngoma walikuwa na ubora huo, lakini ukiangalia bado Young Africans ilikuwa haina endorsement kubwa, ilikuwa haina pesa ya kuwekeza kwamba tunaweza tukamshusha mchezaji mwenye hadhi kubwa ambaye kija kwenye kikosi anaweza akatupa nini, akatupa mafanikio ama akatuweka kwenye lengo ambayo sisi tunahitaji. Hii yote ilitokana na baada ya Yusuf Manji kukamatwa kipindi kile. Yaani yote haya mazonge yote haya yalitokea baada ya Yusuf Manji kufanya nini? Kukamatwa. Kwa hiyo ukiangalia toka pale walivyo drop wachezaji ambao walikuwa wanaitwa kwenye kikosi walikuwa hawaendani na mahitaji ya Young Africans ambayo wao binafsi wanafanya nini? Wanahitaji. Toka ameingia JCM, nadhani pale ndipo mabadiliko yalipoanza. Analeta wachezaji ambao wana quality ya kuja kufanya nini? Kutaka kile kitu ambacho wananchi wanakiona. Na hii Young Africans iliiga kutoka kwa Simba. Waliangalia, walichungulia upande wa pili wanafanya nini? Wanafanya kitu kama hiki na sisi tunapaswa kufanya kitu hiki. Kitu ambacho kilipelekea kuiga. Unasema kuiga sio dhambi. So kuiga mafanikio sio dhambi. Walivyoiga wakajikuta wanapata mafanikio zaidi kuliko hata Simba wao wenyewe, kwa sababu Yanga walienda kucheza hadi fainali, lakini usajili wa kusajili wachezaji wa kimataifa Young Africans waliangalia Simba anafanya nini kwenye michuano ya kimataifa, kwa nini Simba ana perform sisi hatu perform. Wakaanza kuwashusha watu kama kina Stephane Aziz Ki, kuwaleta kwenye kikosi watu kama kina Fiston Kalala Mayele, kuwaleta watu kwenye kikosi kama akina Juma Shabani Sodaya Bemba, akina Yannick Litombo Bangala. Na hao watu wote Young Africans iliwaona wakati hizo timu zinacheza na Simba. Stephane Aziz Ki alionwa na Young Africans wakati Simba wanacheza na ASEC Mimosas kwenye shirikisho. Juma Shabani Sodaya Bemba aliona na Young Africans wakati Simba wanacheza na AS Vita Club kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Nakumbuka kwenye ile game Juma Shabani alikuwa na bonge bonge super performance sana. Kwa hiyo naye alionekana, wakaletwa kwenye kosa kina Fiston Kalala Mayele na akina walionwa wakati wanaiburuza Simba mabao 5-0. Kwa hiyo ukiangalia, waliangalia wale wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa wakawaleta kwenye kikosi chao, ndo hao tayari wakaenda kuwaibua. Kwa hiyo kinachotofautisha Simba hii ambayo inajitafuta ina pesa, Yanga ambayo ilikuwa inajitafuta ilikuwa haina pesa. Ndio tofauti ambayo imewekwa hapo, kwa sababu ukiwa na pesa kila kitu kinawezekana, lakini usipokuwa na pesa wewe huwezi kufanya kile kitu ambacho unakihitaji.
Sawa bana, pesa inazungumza maneno ya kwake Singambi hapa mchambuzi wangu, lakini na wewe unaweza ukatuachia maoni yako hapo ukatuambia unaonaje, unakubaliana na kile ambacho amekisema Jemedari Saidi, lakini pia mchambuzi wangu alichokisema hapa. Tuachie hapo ujumbe wako mfupi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.